Yanga hawatengenezi timu. Yanga wanatafuta mwendelezo wa matokeo yao kufikia ile plan ya kwao ya kumaliza ligi wakiwa mabingwa. Juzi alikama nataka kusema kwamba wakishinda mechi zao 15 zilizobaki wanakuwa mabingwa. Sasa mechi 15 si pamoja na Ken Gold. Umeelewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Mechi 15 pamoja na Ken Gold. Yanga hawajengi timu, Yanga watafuti chemistry, lakini hawa Ken Gold mpaka sasa inabidi waanze kwanza kuitafuta pattern ya timu, alafu ndo wakaanze kucompete na Yanga. Otherwise waamue kukaa chini. Unapokuwa na mchezaji kama Bernard Morrison, maana yake unataka timu yako iwe kwenye spotlight. Lugha ya manunuzi. Lugha ya manunuzi. Twende taratibu taratibu. Spotlight maana yake kuendelea kuzungumzwa, si ndio? Bernard Morrison ni mtu ameanza kufanya hilo jukumu. Lakini pia kuimarisha kikosi cha Ken Gold inaweza ikatengeneza challenge kwa kwenye ligi, lakini sio kwa Yanga.
Uioni kwamba kupata matokeo?
Yes, yani hauwezi kupata challenge kwa kumtumia Bernard Morrison. Ndio maana nakwambia kwamba anaweza kufanya vizuri, lakini sio kwenye mechi dhidi ya Yanga. Yani una mchezaji anaitwa Kevin Yondani. Eji imeenda yule. Umenielewa?
Kimekuwa kijiji cha wazee sasa hivi.
Mzize. Yaani wewe mchezaji beki wako ni Kevin Yondani, striker Mzize. Yaani age alionayo Clement.
Wanakuambia age go.
Age go imeenda. Unamkumbuka yule diwani wa Bagamoyo? Alikuwa anakuambia age go.
G.
Hatari.
Kwa hiyo uioni nafasi ya Ken Gold kupata matokeo dhidi ya Yanga?
Sasa Ken Gold jamani, of course ni football, lakini mimi kwa akili yangu ya kawaida hainiambii kwamba Ken Gold ana nafasi ya kushinda mbele ya Yanga. Hapana. Siwakosei heshima, siwa criticize. Kaka lugha leo ipo. Siwaonei kwamba hawa hawawezi, ni mpira wa miguu. Lakini kuja kwenye mizani ukampima huyu na huyu. Young Africa kaka, wachezaji wake wote ambao walikuwa na injury wamerejea. Hawajengi timu Yanga. Unaona tofauti wa mechi hii? Yanga hawatengenezi timu. Yanga wanatafuta mwendelezo wa matokeo yao kufikia ile plan ya kwao ya kumaliza ligi wakiwa mabingwa. Juzi alikama nataka kusema kwamba wakishinda mechi zao 15 zilizobaki wanakuwa mabingwa. Sasa mechi 15 si pamoja na Ken Gold. Umeelewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Mechi 15 pamoja na Ken Gold. Yanga hawajengi timu, Yanga watafuti chemistry, lakini hawa Ken Gold mpaka sasa inabidi waanze kwanza kuitafuta pattern ya timu, alafu ndo wakaanze kucompete na Yanga. Otherwise waamue kukaa chini.
Kama akasema bwana vipi na sina mbona walimsajili?
Ile si kwa ajili tu ya kuchachua Makarasha Day. Unajua slogan yao? Saga mwagie.
Wapi sasa tunamwagia?
Sijui.
Wapi?
Sijui. Mwanamwagia wapi wanajua wao?
Wanamwagia golini.
Sijui. Sijui. Makarasha Day ilifanyika, wakatambulishwa wachezaji wao kina Aubrey Chola Chirwa,
wana watu.
Wana watu. Lakini mechi inayofuata akapigwa. Unajua walicheza mechi mbili? Unajua kaka? Mechi ya kwanza walicheza na Football Family. Hapana. Watu wa Zambia walichelewa kuja kaka. Walikuja mechi inapigwa. Yaani wale wanaitwa nani wale? Nakonde. Sawa? Wale wamekuja kuingia uwanjani Sokoine, CCM Sokoine. Timu inapigwa na Football Family. Yaani Football Family ndio iliamua kucheza sasa bana, hii mechi tucheze ili tamasha lisidode. Wakabidi wacheze. Ile Nakonde wamecheza asubuhi yake saa 6. Wakapigwa Ken Gold.
Yaani wamepigwa na mtu ambaye
Yaani umemlipia chakula, nauli, tiketi, mavazi, malazi na posho na akakufunga kwako.
Wanajenga timu nao.
Sasa hiyo timu imefungwa na Nakonde waliokuja wameshikilia viatu mkononi, ikacheze na Yanga kweli? Hii Yanga ambayo inatafuta ubingwa ya gusachia ya michuano mingi kuliko nani? Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu bado ni mtoto mdogo, miaka 19 yule kaka.
Naona miaka 19.
Mtoto mdogo. Mzize mwenyewe mkubwa kwa Selemani.
Mzize kwa Mwalimu, Mzize mkubwa. Miaka 19 anakula wake moyo kwenda Morocco.
Sasa uamini? Uamini kwamba ana miaka 19?
Naamini kwa sababu mimi nishazeeka shehe.
Yaani kwa hiyo kama kwa
Selemani Mwalimu sawa na kameramani wangu hapa.
Ah, huyo ashavuka 19.
Kameramani 19.
Ashavuka huyo. Ashavuka.
Tuendelee ndugu yangu.
Kwa hiyo kuondoka kwa Selemani Mwalimu Sio pengo kwa Fountain Gate. For me, sio pengo, ila ni faida kwa taifa. Umenielewa? Ni faida kwa taifa kwa sababu experience ambayo ataenda nayo Selemani Mwalimu, na ikiwa akiamua kupambania maisha yake ya mpira, sasa ndo amefungukia hapo sasa, namna ambavyo ataamua kupambania maisha yake ya mpira ndani ya klabu ya Wydad Athletic Club, anaweza kuwa mchezaji muhimu sana kwenye taifa letu la Tanzania, kwa sababu sisi Tanzania mwaka huu mwezi Agosti tuna CHAN, si ndio? Huyu tena hayupo kwenye CHAN sababu ameshatoka nje ya Tanzania. Huyu tutamtegemea kwenye AFCON Morocco Desemba mpaka Januari Februari, tutamtegemea kwenye AFCON ikiwa atapambana. Lakini pia kama haitoshi, 2027 tuna AFCON nyumbani, ana miaka 19, uwezo wa kuendelea kumtumia tuko nao mkubwa. Kwa hiyo sisi kama taifa tutafaidika naye kwa njia hiyo. Lakini jambo jingine, wachezaji sio wa kuwang'ang'ania.
Tunaona Mzize, watu wanapiga sana mark time kwa Mzize.
Hili dili la Selemani Mwalimu lilikuwa la Mzize kaka. Dili la Selemani Mwalimu lilikuwa la Mzize. Yanga kaweka ngumu mpaka siku dirisha linafungwa tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025, dirisha la usajili wa Morocco, sababu Wydad walikuwa wanamtaka Mzize akisajiliwa acheze na ligi kuu ya Morocco kabla ya kanuni kubadilishwa, sababu dirisha kule lilikuwa linafungwa la Morocco. Sasa wanataka wachezaji haraka wa kuingia kwenye timu. Unaendelea kumbuka, wale hawakufuzu michuano ya kimataifa msimu huu kwa sababu walikuwa kwenye plan ya kujenga timu, kwenye project ya kujenga timu. Sasa ili ujenge timu lazima ujenge timu na seniors na juniors. Umeelewa? Sasa juniors ni watu gani? Ndio kina Mzize wenye wanaonyesha talent kubwa, kina Selemani Mwalimu mwenye talent kubwa, ambao watakuwa na hawa seniors baadaye hawa senior wakiwa wanaondoka, junior wanabaki utapata experience. Ndio target ya Wydad Athletic Club. Lakini Yanga akasema no, hatumhitaji mchezaji wetu aondoke, bado wana kazi naye. Unaelewa vizuri?
Kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu.
CRDB Federation.
Na of course ukiangalia kwa sasa katika maeneo la striking force ya Young Africa, mwenye performance kubwa ni Mzize. Hakuna cha Dube, hakuna cha Ziki, hakuna cha Chama, hakuna cha Pacome, hakuna cha Max. Mzize ndio kinara pale Young Africa. Na kutaka kuthibitisha hilo, ana goli 7 nyuma ya Elvis Baranga Rupia.
Kwa hiyo unaweza kwa namna moja au nyingine unamuelewa engineer.
Ya, namuelewa kwa sababu anatamani timu yake irejee kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa tena. Na sio michuano ya kimataifa tu, wachukue ubingwa. Sasa inapokuja hapo kwenye maslahi ya mchezaji kama mchezaji, wao ndio wanamiliki. Sasa walikuwa na haki ya kumwachia aondoke au kupata fungu zaidi ndio mchezaji aondoke. Na mimi siamini kwamba Young Africa walimwacha Mzize kwa sababu eti ya pesa. Sitaki kuamini hicho kitu. Ila Yanga walimwacha Mzize abaki kwa sababu na matumizi naye.
Mchezo unaofuata ni kesho, Young African dhidi ya Ken Gold. Tumeona Ali Shabani kama akisema kuwa kwamba wanaweza Mwalimu Sead Ramovic anaweza akatoa dozi kulingana na kamdomo ka Bernard Morrison. Morrison tunamfahamu, anaweza akatengeneza mchezo kuwa mgumu zaidi kwa upande wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africa.